Kwangu mimi kama katibu mkuu wa Chanzo cha Matumaini Tanzania CHAMATA, nimefurahi kuanzisha hii michezo na watu wamepata sapoti nyingi. Kwanza ni fursa kwa vijana kufanya michezo, alafu vile vile tunahamasisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja ili watu wajitokeze wengi kuja kupiga kura wapate haki yao ya msingi. Sisi kama CHAMATA tutaendelea kufanya matembezi mkoa kwa mkoa ili kushawishi watu waje kwa wingi kwenye kupiga kura kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli sisi utendaji wake wa kazi tumeuelewa na tunamwamini na tutaendelea kumwamini, ndio maana tunaamua tumpe tena kijiti kwa mara nyingine tena. Wananchi wote wameshamuelewa. Kuna watu tu wachache ambao wanaweza kuwa ni wababaishaji ambao wanapotosha taifa, lakini sisi tumejitoa mwanga kutembea mkoa kwa mkoa kufafanua moja hadi moja mama aliyofanya rais wetu, ili kwa watu wananchi wote wajue kuelewa nini kinaendelea.
Tuambie mitano tena kwa mama baada ya mitano hii kumalizika, pengine nini tunatarajia mazuri katika mitano mingine?
Mimi binafsi na taasisi yangu tunaamini uhakika mitano ni lazima, sio swala la kujadili. Yaani mitano ni uhakika. Mpaka sasa hivi tuna uhakika na tutatembea mkoa kwa mkoa kushirikiana naye hadi tunahakikisha ushindi wa kishindo. Ushindi wa kawaida tunataka ushindi wa kishindo.
Kuna wengine pengine wanaona kama sasa hivi wanataka kususia uchaguzi huu mkuu ambao unatarajia kufanyika mwezi Oktoba, una nini la kuambia?
Mimi nawashauri wajipange waje kwenye ulingo. Mambo ya kukimbia uwanjani hayastahili, huo ni uoga. Mtu unajiamini njoo upambane, hujiamini ndo unakimbia sasa. Kukimbia nao ni ushindi, maana kukimbia si umeshinda? Umeshinda wewe. Wakikimbia wakimbia, lakini sisi tunaendeleza uchaguzi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Febrina Ignas Masawe. Mimi ni mjumbe wa taifa wa Chanzo cha Matumaini Tanzania. Kwa kweli 2025 kama Chanzo cha Matumaini Tanzania tumejipanga. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni mitano tena. Kwa hiyo ndo kazi yetu kubwa ambayo tumebakiza na kuisemea miradi ambayo amefanya. Kazi anafanya inaonekana. Kwa hiyo ndo kazi tuliyobakiza, kwa hiyo ndo kitu ambacho kipo mezani kwetu sasa hivi. Hatuna mambo mengine.
Unawaambia nini wanawake ambao pengine bado hawana mwamko kuhusiana na Mama Samia?
Kwa kweli amekuwa mfano, sio hapa tu Tanzania, bali kwa Afrika Mashariki nzima na kati niseme amekuwa kivutio. Kwa hiyo niwaambie wanawake wenzangu, naita wito kwamba tumuunge mkono. Amekuwa mama mfano kwenye nchi yetu. Kwanza amebeba vitu vikubwa ambavyo hatukutegemea. Wanaume wenyewe wanaogopa. Unaona? Wanaume wenyewe wanaogopa. Inakuwaje huyu kachukua miradi yote ameweza kuitekeleza na bado amechukua vitu vingine nako anafanya. Anazindua sera ambazo ni ngumu haziwahi kutokea. Kwa hiyo na vitu vingine vingi, miradi mizito, miradi ya maji tumeiona. Kwa mfano Mwanga pale, lile jambo lilikuwa zito lakini ameweza kulifanya. Kwa hiyo kwa kweli mimi naita wito kwa wanawake wote. Ametutua ndoo kichwani, bado tena nishati safi, bado kiafya, bado kielimu. Wanawake wenzangu, kwani tusimsupport?
Okay, kwa majina yangu naitwa Emma Omari, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam kutokea taasisi ya Chanzo cha Matumaini Tanzania. Kwa sisi kama Chanzo cha Matumaini Tanzania au Machawa wa Mama, tuko bega kwa bega kumsapoti mama, na kila taasisi ambayo inamsemea mama kwa yale mazuri anayoyafanya, sisi tuko pamoja naye. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua, sisi tunasimama kumpambania mama, tunasimama kuzitafuta kura za mama kama hatujawahi kutafuta kura sehemu ya aina yoyote. Kwa mwaka huu tunachomwahidi mama yetu kwamba Oktoba 25, japo mama anatudai deni la kula, kwa sisi tutamlipa mama kula kwa kishindo cha hali ya juu. Yaani mwaka huu wa uchaguzi kula zitakapopatikana zitakuwa ni zaidi ya zile zilizowahi kupita katika miaka yote. Kwa hiyo sisi tuko na mama, iwe mvua liwe jua, sisi na Mama Samia, kwa sababu tunaona mama anafanya kazi nzuri sana. Mama amemtua mwanamke ndoo kichwani, mama amemtua mwanamke kuni. Kwa hiyo vitu vingi mama anafanya sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Chanzo cha Matumaini tutamsapoti mama kwa 100%. Yaani tutatafuta kula kila kona ya Tanzania, iwe jua iwe mvua, sisi tuko pamoja na mama, na kila anayemsapoti mama sisi tuko pamoja naye.
Nakushukuru sana.
Asante.